Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya DonMooSTUDIO, na kuomba utizame uzuri video hii hapa ya video reaction, ambapo leo tunamwangalia kijana Afaaizu Luheta katika nashidi yake nzuri kabisa inaitwa Subiria. Humu ndani yupo na kijana Brother Lee ndani, wameshirikiana katika kufanya kazi hii hapa nzuri kabisa. Yani ukisema mwimbaji nashidi au msomaji nashidi East Africa au Afrika kiujumla au za Kiswahili, lazima umweke Afaaizu Luheta mbele ndio wengine wafuate. Utaamini. Tunatizama hii hapa video, nilishazielezea video zake nyingi, lakini leo utaamini kwamba huyu kijana ni kijana ambaye yuko uzuri katika mashairi. Hebu tuanze namna hii hapa. Na video inapoanza hapa inaandikwa na Saim Luheta. Hapa pembeni imeandikwa Luheta Production, bila shaka ndo kijana mwenyewe huyu Afaaizu Luheta production yake. Tukitizama huyu kijana tunamkumbuka kabisa vizuri katika ile nashidi ya Agashi, alicheza kama yeye ndo Agashi mwenyewe yani. Ukisema Agashi haraka haraka unakumbuka ile nashidi ambayo ilikuwa ni nzuri kupita maelezo, unamuona huyu kijana. Ukishuka hapa chini ukiandika Agashi katika YouTube hapa channel utaenda kuiona hiyo nashidi ya Agashi. Tizama hapa kijana Agashi akawa amebeba mzigo wake huo hapo. Video imeandikwa Subiria. Tunaona hapa huyu bwana ametoka amevalia kanzu na kaka bwana mdogo kamevalia kofia yake, anakatoa nje alafu anakarushia kifurushi hicho hapo. Bila shaka tunaelewa hicho kifurushi kinakuwa na nini ndani mwake, basi kunakuwa kuna vitu mbalimbali ambao kama ni nguo kama ni nini anarusha. Baada ya kumrushia hii mizigo hapa tunamuona Agashi. Mimi nitatumia jina la Agashi kwa sababu unamfahamu kama Agashi bwana. Huyu bwana anawafukuza, bana ondokeni, anatupa mpaka vyombo, masahani, manini anatupa. Hapa pembeni anaandikwa Afaaizu Luheta Fist Brother Lee. Naam. Kijana Agashi anamchukua kijana, bila shaka huyu hapa ni kama vile mtoto wake. Kwa kutizama haraka haraka tunaona kama mtoto wake anaondoka naye. Mbele tunawaona vijana wanatokezea. Hawa vijana wanafika bila maelezo, wanaanza kuwapiga. Angalia, wanawashambulia, wanamwaga nguo, wanapiga mpaka bwana mdogo bila huruma ya aina yoyote. Agashi anaona haya majambo sio ya kawaida, yani kudhalilika namna hii, inabidi Agashi achukue vidonge ili aweze kumeza tu ajiue. Tukitizama vidonge tunaona ni vingi kweli. Hivi sio vidonge vya kuponya, ni vidonge vya kuua. Kwa hiyo Agashi anaamua kuchukua vidonge ili ajiue. Hapo hapo kabla hajameza anakamatwa mkono na kijana Afaaizu Luheta. Mtizame kijana Afaaizu Luheta leo katika muonekano tofauti kabisa, akionekana na majeraha mengi namna hii hapa. Anaanza kumwambia mwenzake.
Ni mengi yamenikuta, tabu, dhiki, mitihani, na bado nimeridhika, na mshukuru Manani.
Na huku pembeni tunamuona kijana Brother Lee akiwa amekaa pembeni anaimba na yeye nashidi hii hapa. Tunamuona kijana Afaaizu Luheta akiwa ameumia majeraha chungu mzima. Hebu tusikilize kidogo wanaimba nini. Tusikilize kidogo tu japo dakika mbili tatu.
Naamini subira yangu itanipa tu mazuri, na yakini na Mola wangu hatoniacha sifuri.
Tapambania ndoto zangu na dua nitakithiri, sitokata tamaa katu, Mola nipe ujasiri.
Huku inatuonyesha kwamba baada ya kufukuzwa sasa wakaenda kukaa katika maisha magumu, wakawa wamekaa hawana hili wala lile. Yaani maisha yakawa ni magumu kupita maelezo. Siku moja wakawa wanatembea, kijana Agashi akiwa na mtoto wake, bila shaka ni mtoto wake, tunavuta taswira hiyo hapo. Sasa mtoto akiwa anavuka barabara, hapa mbele kuna gari. Hiyo siku ikatokea ajali kubwa. Kijana akaokota karatasi, basi akagongwa na gari pale pale. Alafu Agashi akaja eneo la tukio akamkuta kijana kashagongwa na gari tayari. Agashi hii ndio ilimpelekea mpaka kwenda kule kuchukua vidonge ili ameze ajiue, kwa sababu kashachanganyikiwa tayari, kamkosa mtoto wake. Yaani maisha ni magumu, sio mchezo. Hii inatuletea uhalisia kabisa kweli kweli. Mitihani kikukumba huenda ukachanganyikiwa, ukatamani mpaka bora ufe kutokana na mitihani jinsi inavyokuwa migumu. Sasa Agashi anatulizwa na kuambiwa na wenzake ambaye ni nani? Ni Afaaizu Luheta akiwa na Brother Lee, wanamwambia bana, dunia ina majambo mengi sana, cha msingi ni kuwa na subira. Wapo waliojiua mpaka sasa hivi kaburini wanajuta, sababu kuna maisha baada ya kufa. Wengi hatukubali au hatuelewi kama kuna maisha baada ya kufa. Sasa Afaaizu Luheta akiwa na mwenzake Brother Lee wanasema kwamba kuna maisha baada ya kufa.
Wapo walokunywa sumu kaburini wanajuta.
Naam, tukija hapa kuna kipande kingine ambapo tunaelekezwa sasa ili tuweze kufahamu yule mtoto kwa nani. Tunamuona Agashi akiwa amekaa, yule mtoto anakuja na karatasi. Bila shaka ile karatasi limetoka madrasa. Tukitizama jinsi lilivyoandikwa tunagundua kwamba hili karatasi ni la madrasa. Anasoma baba, anaona kuna tikitiki pale zimewekwa, anafurahi.
Anachukua zawadi anampatia mwanaye kutokana na jinsi anavyofanya jitihada madrasa. Wazazi wengi wamefeli hapa. Yaani Afaaizu Luheta bwana, tukizungumzia katika wanaotumia akili au waliojaliwa na Allah katika kufikisha ujumbe, kijana anajitahidi sana. Hapa kuna funzo tunalipata. Wazazi wengi huwaga hawatizami maendeleo ya watoto wao kwenye jukumu zima la dini, iwe madrasa au sehemu zinginezo za dini, hawaga hawafuatiliaji. Lakini ikija swala la shule ukuta wanafuatilia kweli kweli, leta daftari la tuition, leta daftari la shule. Lakini ikija katika masuala ya madrasa, mtoto katoka madrasa akifika nyumbani, haya weka begi hapo kalale. Au ikitokea kwamba papa ametoka shule, unasikia haya usimpige kelele hapa, chukua vilago vyako madrasa, ili mradi mtoto asipige kelele tu. Endelee. Mtoto unamuona anamlisha baba yake hapa, safi kabisa, safi, baba mwenyewe anakubali. Unaona haya ndio malezi mazuri, na hatuwezi kujua kwamba labda mamake alishafariki, hatuwezi kujua chochote kile. Tunaendelea hapa, tunaona mwishoni kabisa Afaaizu Luheta akiwa katika hali mbaya mwenyewe, unaona mguu wake kaumia, mguu wake hali yake mbaya, kashikilia gongo kichwani, funga bandage, yuko katika hali mbaya. Alafu Agashi yuko katika hali ya fadhali kidogo, japokuwa na maumivu ya kupotea kwa mwanae, yani kufa kwa mtoto wake na kufukuzwa kule kwa ile nyumba aliyokuwa anakaa. Hatujajua alikuwa anakaa naye ni nani, yani ni ndugu yake au ni nani yake. Sisi tunahesabu kwamba alikuwa anakaa naye. Shukrani sana Afaaizu Luheta.
Naitwa Afaaizu Luheta, naitazama DonMooSTUDIO.